Mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa inawezekana ana changamoto nyingi ambazo anazipitia, ndio hizo misiba na vitu kama hivi, changamoto kwa ujumla. Cha kwanza ambacho anapaswa kukifanya ni yeye kujikubali na kujiuliza yeye ni nani.
Kwanza akubali yani lile tatizo.
Okay.
Asikae kwenye denial, kwa sababu denial is what makes people go crazy.
Aha.
Kubaliana na ile tukio.
Kwamba hili tukio limetokea, ni la kwangu, sasa nafanya nini?
Exactly. Ni la kwangu. Na I have to face it. That's very important. Ukikaa kwenye denial, that's where the problem starts. Amesema kakaangu hapa kwamba sometimes kwa sababu walikuwa wanawategemea sana watu, there's that. Na ndio ambavyo maisha yako sasa hivi kwamba unamtegemea mume wako, mama, wazazi wako, lakini you are forgetting kwamba katika safari ya maisha kuna vitu haviepukiki wala kuzuilika, and that is death.
Yeah.
Take it or leave it, mimi na wewe, it will come a time we'll go. Sasa imagine ukaiweka kwenye akili yako kwamba okay, so huyu leo hata mimi kesho nikaondoka. Meaning to say what? You get prepared. Kwamba things should become, yani huwa naambia tu hivi, nothing is new in this world. Chochote unachokiona sio kipya. Vifo tumevikuta, tutaviacha, right?
Ndio.
Yani whatever you are talking about is not a breaking news. It has been there. But for you to understand and accept kwamba as I'm facing this problem, I'm not the first one, but how do they overcome?
Sasa Pastor,
Good morning. Habari za asubuhi.